Anatoka eti changamoto. Eti sitaki kubatobato na batoto. Nataka kubapiga kwenye fimbo kumatato. Mr. Apito. Do you know Mr. Apito? Hii no one. Mwana wetu. Scroll phenomenon womputa Mr. Apito.
Na kuna hichi kitu ambacho kinaendelea kati yako na Stafa. Ni nini ambacho kipo katikati yenu? Kwa sababu tunajua nyinyi ni wasanii na mnafanya kazi na sanaa yetu tunasema kwamba ni amani, amani na upendo, sio? Sasa nini ambacho kinaendelea kati yenu nyowe?
Kwani unaona kinaendelea nini zaidi?
Mimi nataka nijue kutoka kwako kwa sababu wewe ndo mhusika na A to Z leo tumemfuata huyu jamaa ili kwamba tujue, si eti jamani.
Mimi nahisi mimi nipo kivyangu, sijui sasa mambo yake yanaendeleaje. Lakini ukiniambia kuhusiana na mambo ya Stafa, sasa kwa nini usiingize kwanza jina lingine tofauti na hilo? Sema mimi ninafanya kazi mimi na Stafa anafanya kazi yeye kama yeye.
Before mlifanya kazi moja ambayo ile kazi nataka uniite Fizo Mtebwa, Mr Talent TZ. Hilo ni jina langu bwana, au sio? Niko na Mr. Apito. Nadhani unampata sana na unavuta picha ya vitu vingi, unavuta taswira ya movie kibao ambazo anajulikana kama Elocho, na tunakwenda kupiga naye mastori leo ili kwamba uweze kujua mambo kibao ambayo huyajui kutoka kwa huyu mwamba, au sio? Hii hapa ni A to Z kutoka Mauzo Classic TV. Mimi ni Fizo Mtebwa, Mr Talent TZ. Kama kawa.
Yeah, kama kawaida.
Unyama mwingi.
Yeah, kama jinsi unavyoniona asubuhi, mudi mpya, yani mambo mapya yani.
Okay, kabla hatujaenda mbali, nini unafanya ukiamka ile, unaamka? Kitu cha kwanza kabisa kufanya nini?
Nikiamka asubuhi napenda nikiamka kwanza napiga mswaki. Na nao usoni pia.
Ndio.
Yeah, ndio kitu cha kwanza mimi kukifanya zaidi. Ila kitu kingine, nikiamka kwanza nasali.
Naam. Unasali.
After kusali ndio napiga mswaki. After kupiga mswaki ndo nafanya nini? Na nao usoni.
Nini ambacho kilikupushi ukaja ukasema sasa bibi bwana nataka niwe mwigizaji na kitu hichi kimenivutia ili niwe msanii? Nini ambacho kilikufanya uwe hivyo?
Mimi nilipokuwa zamani zaidi mtoto, hata bibi yangu ambaye tunaishi naye, kwa sababu ninaishi na bibi yangu mzaa mama.
Bibi yako?
Ya, naishi na bibi yangu mzaa mama mwenyewe alikuwa akiniambia toka nikiwa mtoto.
Ndio.
Nilikuwa nikipenda sana kucheza, kuchekesha. Ya, yani kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo nilikuwa nikivifanya wenyewe walikuwa hawavielewi. Bibi yangu ndo ananiambia mimi.
Ndio.
Maana yeye ndiye aliyenilea. Ya, kwa hiyo nikija kuchukua pengine hizi akili za kiutuzima, ninaanza kukomaa, ninaanza kutambua kitu gani ambacho ninachokifanya. La hasha, naweza nikasema kipaji kilianza toka utotoni. Yeah.
Okay. Na ulianza sasa ukiwa na umri gani kuigiza ukasema ngoja nikajiunge kwenye kundi ili nianze kufanya kazi?
Mimi mara yangu ya kwanza kuanza kutambua kabisa hapa nafanya maigizo, pengine nilikuwa nikifanya tu kukaririshwa na kufanya. Mimi nilikuwa nikiigiza shuleni ya primary school. Ilikuwa ikitoka zaidi sana kongamano ya kusema tunatoka wanatoa wanafunzi hapa wanawapeleka sehemu nyingine.
Ndio.
Na kwa watu wao mimi pengine nilikuwa ndani yao, nilikuwa nikienda kuperform pia.
Kwa ilikuwa ni zama za shule.
Za shule. Yaani sema nilikuwa bado sijui kitu gani ambacho ninachokifanya, lakini kitu ambacho kilikuwa ndani mwangu kilikuwa kikinipush tufanye. Ya, bila mimi kutambua kitu gani ambacho mimi nakifanya.
Okay, kuna swali ambalo nilitaka nijue. A to Z inataka kujua ulivyokuwa zama za shule ni ulikuwa unataka kuzingatia karakta gani, na mpaka saa hizi wewe kama Elocho unazingatia karakta gani?
Yani zama za shule, yani siwezi nikakumbuka, maana popote pale ambapo alipokuwa akiniweka nilikuwa nikiperform. Kwa mfano wanaweza kukwambia wewe utatoa shairi, poem. Unakuwa unatoa shairi pale baada ya matangazo. Matangazo yakija ndo unatoa shairi, after it matangazo yanaingia. Sheelewa. Kwa sehemu yote ile ambayo walikuwa akiniweka nilikuwa nikifanya.
Sasa.
Ya, lakini sikuwa kamili zaidi. Lakini kwa sasa nahisi najiamini kwa karata zote zile ambazo naweza nikawekwa, naweza nikafanya, kwa sababu najiamini kwa kile ambacho kipo ndani mwangu na siogopi.
Ndio.
I'm relaxing. Yani lazima nitumie yani lwande lose lo.
Yeah. Mpaka sasa nadhani kuna asilimia kubwa ya watu, asilimia nyingi ya watu ambao wanakujua vizuri na wanajua kwamba huyu hapa kazi yake kubwa ni uigizaji na anafanya vizuri sana and tunamkubali sana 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 sana. Wewe ni changamoto gani ambayo inakuface right now Kwa sababu unajua hizi kazi bwana.
La, changamoto haziwezi kukosa kwenye kazi, hususan pale ambapo unapoambiwa zaidi sana utasimamia location.
Ndio.
La, acha unaongea mpaka unabuaka kama mbwa. Bwa, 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 bwa. Yaani mpaka kitu kije ukamilika, yaani ujue kabisa kuna vitu vingi ambavyo vilishaongeleka, mara watu kugombana, mara hivi, mara hivi. Kwangu mimi pengine, maana mimi nikiongea sana waga kichwa kina punch na kichwa kinaletea matatizo makubwa zaidi, pia kina mpaka damu kutoka puani pale ambapo unapokuwa na panchi sana. Sasa ukichukulia nomo ninasimamia sehemu kama hiyo, yani nikiwa na direct kuongoza, kama mimi nimewekwa sehemu ile zaidi sana kuongoza, pengine kumetokea project ambayo kwangu mimi naongoza, nikipanchi sana damu zinakuwa zinatoka puani.
Damu zinakutoka puani.
Ya, na nikienda nyumbani pengine hata kichwa kinauma. Ya, kwa ndo changamoto kubwa ambayo mimi naweza nikasema ndio nina, japokuwa licha ya hizi zingine changamoto ndogo ndogo ya waigizaji kusema hivi hivi unarekebisha, lakini hiyo kwangu hiyo ni changamoto kubwa zaidi. Ndio.
Kuna ripoti mbili hapa ambazo nimezipata. Moja kwanza, naanza na moja kwamba uwe ni mwanamizigo, mwana mama, yani location unakuwa ni mtu ambaye una bank na watoto na nini na nini. Sasa hizo story bwana, mimi nimekaa alafu nikasema hivi kuna uhakika ndani yake au ni vile tu watu wanapenda kuharibiana sifi?
Sijakuelewa kwanza. Unasema
Ni kupendelea watoto wa kike, yani ile mtu unakaa na wanawake na nini, unataka wewe ndio uhusike tu na mademu kwenye sini, wengine wao wanacheza tu kama washikaji. Hivi kuna ukweli ndani yake eh?
Hapana, sio kweli, kwa sababu sio kila movie ambayo mimi nimeigiza eti ndo nipo kwenye kazi hiyo. Hapana. Kuna kazi zingine mimi ninakuwa appearance, special appearance, au kuna kazi zingine ambazo mimi nipo under. Mimi nimesindikiza tu, lakini mastering ni watu wengine. Ya zipo hizo sini, lakini sio hivyo. Sema tu unapofanya kazi maneno ya watu hayakosi. Maneno mabaya, maneno mazuri, yote unahitajika zaidi sana kuwa na kichwa kikubwa ili kuweza kuyapokea na masikio makubwa kuweza kuyapokea taarifa zote zaidi sana, ziwe nzuri ama ziwe mbaya. Ya, kwa ndio hivyo, lakini mimi sio tabia hizo.
Yes, kwenye kazi yako hivi kushe kunani kukutana na mtu labda akakushauri bwana, we unajua hii ni kazi na huu ni uigizaji, na uigizaji bila nguvu fulani hivi, mambo ya kishirikina kama tunavyojua huwezi kwenda popote. Hivi kuna mtu ambaye ashakaa na wewe na akakushauri kitu kama hicho?
Hao hawezi wakakosa.
Wapo.
Wapo ndio sana tena sana. Lakini kipaji kwanza. Maana aliyekupatia kipaji hicho ni zaidi ya hivi vyote vile ambavyo vipo hapa chini ya jua, kwa sababu aliyekupatia kipaji hicho ndiye aliyeumba majani yote. Aliyekupatia kipaji hicho ndiye aliyefanya kila kitu hapa chini ya jua. Kwa hiyo akitaka zaidi sana akuinue, ni lazima zaidi sana akuinue, na sio mwingine, ni yule aliyeumba dunia. Ya, ni Mungu peke yake.
Lakini tunakumbuka kwamba wamesema kwamba hiyo mizizi ni kwa ajili ya watu. Wewe hujawahi kuhusika kabisa yani.
Pengine wengine wanatumia huko, lakini mimi sijui njia hizo. Mimi ninamuomba tu Mungu peke yangu. Ninamuomba kwa imani, maana kila ambapo unapoomba kwa imani lazima Mungu anakufungulia zaidi sana njia na anakutimizia malengo yako na mahitaji yako. Na naamini hicho.
Ya, sasa hivi sanaa imekuwa kubwa sana na imepanuka, imetanuka pakubwa sana kiasi kwamba tunatazamwa Marekani na ndugu zetu ambao wameondoka kule na wanatufuatilia sana. Wewe ni faida zipi ambazo nao unaziona baada ya kuanza kufanya hizi kazi na watu wanatazama sana, ukizingatia ni watu ambao wako mbali?
Napata kile ambacho mimi sikukipata hapo mwanzoni. Na licha ya kupata na licha ya kukosa haiwezi kanifanya zaidi sana mimi nizuie au nikose kupiga hatua kwenye sanaa zangu. Japokuwa bado sijafikia kwenye malengo ambayo mimi nahitaji zaidi sana kupafikia, lakini najua siku moja Mungu atanisaidia na Mungu atabless na Mungu atafanya pale ambapo hapana njia pawe njia. Yani Mungu atatengeneza pawe njia pasipo na njia. Ya, kwa ndio hivyo naamini, japokuwa bado, lakini naamini hichi kidogo ambacho nilicho nacho sikuwa nacho jana. Kwa inatakiwa zaidi sana kwanza nishukuru kwa hichi kidogo. Ya, ili nikishukuru na mimi hapo kesho au kesho kutwa zaidi Mungu atanibless, nitapata vingi kuzidi hata vya leo. Sema kukata tamaa katika maisha ndio mwiko. Sitaki kukata tamaa, na kukata tamaa sio poa katika maisha.
Okay, unapewa fursa ya kutoa ushauri kwa wasanii wanaofanya kazi hapa hapa kwetu. Unaweza ukawashauri nini hasa? Wazingatie kitu gani?
Wazingatie kwanza kufanya kazi Sio moja ya njia ya kusema eti hapa ndo naenda kupata mademu.
Ndio. Hapo kwa wasitake mademu.
Na kufanya kazi sio moja ya njia zaidi sana kusema eti hapa navuta pombe ili nionekane zaidi sana mimi ni mwigizaji mzuri au mfanya mziki mzuri.
Kwa wewe hunywi pombe?
Hapana, situmii.
Really?
Walai, situmii.
Jamani, mnakubaliana naye huyu mwamba?
Situmii mwanangu.
Mzee wa Apito mnamkubali kabisa, anasema kwamba hanywi pombe. Yaani hizo hizo tunakubali. Ila fresh haina shida, acha tukubaliane naye kwa sababu ndo amesema. Sasa kuna hichi kitu ambacho kinaendelea kati yako na Stafa. Ni nini ambacho kipo katikati yenu? Kwa sababu tunajua nyinyi ni wasanii na mnafanya kazi na sanaa yetu tunasema kwamba ni amani, amani na upendo, sio? Sasa nini ambacho kinaendelea kati yenu nyowe?
Kwani unaona kinaendelea nini zaidi?
Mimi nataka nijue kutoka kwako kwa sababu wewe ndo mhusika na A to Z leo tumemfuata huyu jamaa ili kwamba tujue, si eti jamani.
Amani nahisi mimi nipo kivyangu, sijui sasa mambo yake yanaendeleaje. Lakini ukiniambia kuhusiana na mambo ya Stafa, sasa kwa nini usiingize kwanza jina lingine tofauti na hiyo? Sema mimi ninafanya kazi mimi na Stafa anafanya kazi yeye kama yeye.
Before mlifanya kazi moja ambayo ile kazi ilikuwa nzuri sana na watu walipenda. Nao watu wanatamani kuona mnafanya kazi nyingine kwa pamoja. Hivi ile kitu inawezekana? Kufanya kazi kwa pamoja inawezekana?
Ya bado bado kidogo.
Bado bado.
Napenda sana kujibu bado bado kidogo. Lakini well God bless mwene ombe anachelecha kila etu mbakiwa iwa cheleliko chibwa ibi kila etu iwa engena, lakini boni boni ilo kendo.
Kuna kitu ambacho nimekumbuka. Tuache mambo ya Stafa, naona kama yanamuondoa huyu jamaa yetu kwenye mudi. Kuna kitu ambacho watu wanaongeaga watu wengi kwamba hawa watu wanafanya movie za Kibembe lakini direction inakuwa ya Kiswahili. Nini kosa pale? Director hajui Kibembe au ni vile tu no mapozi anataka aonekane anajua kuongea Kiswahili huku watu wanafanya kazi ya Kibembe?
Yani mapozi yanaonekana mtu anafanya kama Kiswahili.
Yani iko hivi. Movie tunayoshoot sisi ni ya Kibembe.
Ndio.
Lakini mtu anayeongoza anaongea Kiswahili. Kuna uongozaji gani hapo? Hivi nadhani kunakuwa na uongozaji ambao ni sahihi?
Ndio inawezekana na kwa njia fulani na haiwezekani kwa njia fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauamini kabisa wewe unaongea zaidi sana ki ngoja kwanza nikupatie mfano. Hivi kuna tunasikia zaidi sana wale ma football players wakubwa zaidi kama Cristiano Ronaldo, kuna Messi. Wakitoka huko wanaenda wapi? Wanaenda, utakuta wanaenda wapi? Paris. Kule wanaongea Kifaransa. Sasa utakuta zaidi sana kocha ambaye anayemuongoza ni mtu ambaye anaongea Kifaransa. Lakini akimuongoza anaelewa.
Akoni
Kuna namna ya kumuelewesha mtu na anaelewa kile ambacho anachoenda zaidi sana kukiperform kwenye Kiswahili. Yategemea zaidi sana na yule director ambaye ametangulia zaidi sana kwenye mpini wa kuongoza. Kwa akijua Kiswahili basi ajue Kibembe. Maana walio wengi zaidi sana anajua kabisa wewe akikutafsiria Kiswahili tunajua.